Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ibada ya leo. Tunasema asante kwa kutubariki kuwepo mbele zako katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mabatini, katika vituo mbalimbali, katika nyumba za ibada nchini Tanzania na nje ya nchi hii, ili tukutazame wewe tukaishi. Jidhihirishe kwetu, tubariki yale ambayo tumekuletea leo, tusaidie kujua umeyapokea. Hofu na mashaka, uwepo wako ukayatolee mbali, na kila mmoja apate tumaini kwamba ushindi ni hakika. Nena nasi na ukadhihirishe unavyotupatia ushindi katika jina la Yesu, amina. Tatizo ni kubwa na ufumbuzi wake ni mkubwa zaidi. Hilo ni kichwa cha somo. Tatizo ni kubwa na ufumbuzi wake ni mkubwa zaidi. Ninakumbuka katika maisha yangu nikiwa kijana miaka 14, nilikuwa nimeenda kumsalimia kaka mtoto wa mama. Maeneo yale yako karibu na mapori. Wakati wa mchana saa 9, tukiwa upenuni mwa nyumba ya jirani iliyopo kama mita 50, tulisikia sauti za kina mama wakipiga yowe. Tukaamka mimi na mdogo wangu mwingine, ni mdogo wangu lakini tunapishana tu miezi kwa sababu ni mtoto wa mama pia. Tukaenda, tulipofika tukauliza ni nini, wakasema nyoka. Nyoka amekuja na ameingia ndani. Kaka yetu mwingine alikuwa kwa hakika anatuzidi kama miaka 5 hivi, alipoona sisi tunakwenda akatufata. Akaambiwa maneno hayo hayo. Akafungua mlango mwenyeji wa nyumba ile mama, na akatuelekeza. Tulikuwa tunaonekana tunaweza tukapambana na yule nyoka. Kwa kweli hatukuwa tujamfahamu ni nyoka wa aina gani. Tulipochungulia tulikuta amejivingirisha katika mtungi wa maji ya kunywa, na alikuwa ni mkubwa kweli kweli. Tukatoka nje tukachukua fimbo, tunajaribu kumchokonoa ili akae mazingira ya kumuhai katika maisha, yani kumletea mauti. Alipokuwa ananyanyuka kufumba na kufumbua, ni kama tulikuwa naye hapa. Kwa hiyo tunaruka tunarudi kwa kasi nyuma. Kumbuka tuko nje na dirisha limefunguliwa tu upande ambao nyoka alikuwa amejiviringisha. Akaenda kwa kasi mpaka kwenye dari, na kwa kuwa kwa nyumba za nyasi, halafu milingoti ndio imepita, hivyo ikawa namna hiyo, anakuwa kama yuko mbali, lakini ni sekunde tu yuko karibu na sisi. Tunarudi nyuma kwa haraka. Mzee mmoja wa umri kama 71, 72 akatuona akiwa barabarani anatembea, akauliza, vijana, kuna nini? Maana aliona ile hali ya kukimbia sio ya kawaida, na tunatoka katika nyumba tunaenda mbali zaidi. Tukamwambia kuna nyoka. Mzee yule akaja akasubiri, akasema subirini kidogo, akachungulia, akasema, vijana, tatizo hili ni kubwa, linahitaji ufumbuzi mkubwa. Naomba muache huyu nyoka, nisubirini nije. Alienda mpaka nyumbani kwake, akachukua podo lake na mishale pamoja na upinde. Akaja akasema rudini nyuma kabisa. Tukarudi nyuma, akafungua dirisha, akamlenga yule nyoka, mshale wa kwanza, wa pili, wa tatu, inamuunganisha nyama yake mpaka kwenye mlingoti. Alafu ndio akasema leteni mlingoti mwingine, atukambana na ndipo tukaweza kumuua. Yule nyoka alikuwa ni mrefu kweli kweli. Tulijaribu kulala lakini hakuna aliyelingana naye urefu. Halafu kitu kingine akatuambia, mna bahati kwamba mumeishi. Akatueleza yule nyoka. Yule nyoka ana uwezo wa kugonga zaidi ya watu 60 na wakafa hawajafika hospitalini. Yule nyoka anakimbia kwa kasi, kichwa chake kikiwa juu. Ninamfahamu kwa jina la nyumbani, sijui kwa Kiswahili mpaka sasa natafuta kumfahamu anaitwaje, lakini alituachia mpaka leo ninakumbuka. Tatizo ni kubwa na ufumbuzi wake ni mkubwa sana.
Kwa nini Yesu alikufa? Watu wengi wamekuwa na maswali juu ya jambo hilo. Biblia inasema nini? Kila mmoja anajaribu kueleza habari zake. Yesu kwa nini alikufa? Nitasoma angalau mafungu manne yanayoelezea hivi alikuwa na shida gani. Kabla sijaingia katika mafungu mengine, tumsikilize kwanza Paulo katika Waebrania sura ya 4 na mstari wa 15. Anamtaja vipi Yesu? Kwa nini Yesu alikufa? Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Tatizo ni kubwa na linahitaji ufumbuzi mkubwa zaidi. Hebu soma hapo pastor. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Naam.
Biblia inasema hivi. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, Bila kufanya dhambi.
Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi?
Yote.
Bila kufanya nini?
Dhambi.
Alijaribiwa katika mambo yote, yote kwa maana yote. Na Biblia inasema hakufanya nini? Dhambi. Petro ambaye ameishi na Yesu, mtu mmoja akasema Paulo hakukaa na Yesu, lakini Petro aliyekaa na Yesu miaka 3.5 ana hiki cha kusema. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 22. Kwa nini Yesu alikufa? Paulo anasema alijaribiwa maeneo yote, hakutenda dhambi. Mtu mmoja anaweza kusema kwa kuwa Paulo hakukaa na Yesu, tumuone Petro aliyekaa na Yesu anasemaje habari za Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari ule 2, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 22. Hebu soma.
Neno la Bwana linasema hivi.
Naam.
Yeye hakutenda dhambi.
Yeye hakutenda dhambi.
Wala hila hakuonekana.
Wala hila haikuonekana wapi?
Kinywani mwake.
Kinywani mwake. Yeye hakutenda dhambi, lakini hata kauli zake hazikuwa na hila. Petro amekaa naye miaka 3 na nini? Na nusu. Anasema Yesu hakutenda dhambi, wala kauli zake hazikuwa na hila. Lakini Yesu mwenyewe anajishuhudia. Hebu fungua usome pamoja nami Injili ya Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 46. Kwa nini Yesu alikufa ikiwa Paulo anasema hakutenda dhambi na amejaribiwa maeneo yote? Petro anasema yani hata hila tu hakuwa na hila. Yesu mwenyewe anasemaje basi? Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 8 na mstari wa 46.
Biblia inasema hivi.
Tatizo ni kubwa na ufumbuzi wake ni mkubwa zaidi.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Unajua, ngoja niwaambie, Yesu anazungumza na watu wa nyumbani kwake, Waisraeli, Wayahudi. Anawaambia jambo hili, ni nani miongoni mwenu anayeweza kusimama akatoa ushahidi ya kwamba nina dhambi? Ni kitu kingine wewe mwenyewe kuhisi una dhambi, lakini kitu kingine kuambia watu washuhudie kama kweli una dhambi. Na hakuna aliyepatikana kumwambia Yesu ana nini? Ana dhambi. Akamwambia kama ndivyo, kwa nini hamsadiki nayowaambia? Mafungo yanayofuata hapa. Waliangalia maisha yake tangu utoto, amelelewa Nazareti, amekuwa kijana, amekutana na changamoto. Paulo anasema alijaribiwa katika mambo yote, katika umri huo wote, hakutenda dhambi. Na Yesu anaambia toeni ushahidi basi, toeni ushuhuda. Nani anaweza kunishuhudia ya kwamba nina dhambi? Hakuna hata mmoja. Lakini sio tu yeye anayesema hivyo, mahakama ya dunia ile ilisemaje juu yake? Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 19 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Tatizo ni kubwa sana, ufumbuzi wake ni mkubwa zaidi. Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 19 na mstari wa 4, wa 5 na wa 6.
Nasema,
Anasema
kisha Pilato akatokea.
Huyo alikuwa ndio hakimu kwa wakati ule, unaweza kusema hakimu wa dunia nzima, kwa sababu Rumi ndio ilikuwa inatawala dunia nzima wakati ule, na Pilato alikuwa ni hakimu, yuko mahakamani. Sikiliza anavyosema Pilato.
Tena nje akamwambia, mtu huyo namleta nje kwenu mpate kumfahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake.
Pilato akamwambia, Hakimu anatamka, jaji huyu, ninamleta Yesu kwenu, sijaona hatia namna gani yoyote. Endelea.
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akamwambia, tazama huyu basi.
Aha.
Wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
Wakasema, asulubishwe.
Pilato akamwambia,
Pilato akawaambia tena,
mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
msulubisheni ninyi. Lakini mahakama, sheria, mahakama ambacho ni chombo kinachotafsiri sheria, kinachotoa haki, hastahili kuuawa. Sijaona hatia yoyote juu ya Yesu. Kwa nini alikufa? Kwa sababu ndiyo mwanadamu pekee ambaye kisheria alitamkwa hana hatia. Katika jamii ilitamka, hatuoni kuna shida ya kumshuhudia kwamba ana dhambi. Bado waliokaa pamoja na yeye ni mashahidi wa kuona na kusikia, waliishi naye, hana dhambi, hana hatia. Kwa nini alikufa? Naomba sasa hebu tupate jibu hilo. Wakati Mungu anaumba dunia hii na akaweka uumbaji huu, akaweka uhai, akamweka mwanadamu, alimpatia kauli, ampatia tamko, ampatia amri, ampatia sheria. Katika Mwanzo 2 mstari wa 17, maisha yake yataishije baadaye? Anawezaje kufurahia hiki alichokikuta akiwa na maisha yenye furaha na amani? Mwanzo 2 mstari wa 17 alimwambia, sikiliza.
Mwanzo 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
17. Aha. Usile. Sasa ngoja kidogo niiweke namna hii, mtazamaji na msikilizaji waweze kusikia. Utaruhusiwa kula matunda yote ya bustanini hii, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile. Siku utakapokula nitakuua. Aliyeumba uhai ndiye anaweza kuua. Sasa sikiliza kidogo. Kwa nini maneno haya yanazungumzwa? Siku utakapokula utakufa. Na sura ya 3 inaelezea kisa cha huzuni sana, na mwanadamu akala, na Biblia inasema akajikuta mauti imeingia. Na tuliposoma siku ile juzi kabisa pale, dhambi ya mtu mmoja ikaleta mauti, na mauti ikawapata wangapi? Wote. Kwa maana wote wametenda nini? Dhambi. Tulisoma Warumi 3 mstari wa 23. Kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. Na sasa swali tukasoma Warumi sura ya 6 mstari pia anaelezea Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anaelezea kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ndio malipo. Kwa hiyo dhambi ikaingia na wote tukawa wa dhambi. Biblia inaeleza ya kwamba baada ya wote kuwa wahanga, wote barabara yao ni kwenda jehanamu, leading to hell. Hakuna mwanaume wa mwanamke, wote kwa sababu hiyo wana sifa moja tu, ni kwenda mautini, hakuna kitu kingine. Na Biblia inasema kwa nini Yesu alikufa? Ngoja kidogo sasa, inatupatia majibu. Fungua pamoja nami waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Halafu tutasikiliza pia vile Biblia inavyoelezea katika Waebrania sura ya 4 na tusikilize kidogo. Lakini tuanzie waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Kwa nini Yesu alikufa? Hebu soma.
Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje Kazi za Ibilisi.
Yesu alikuja ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni nini? Yesu alitamka katika Injili ya Yohana, hatutasoma hapa lakini unaweza ukaandika tu. Wakati Yesu anaelezea Yohana 8 mstari wa 4 anasema Ibilisi yeye ni baba wa uongo na ni muuaji. Kazi ya Ibilisi ni kumweka, kuharibu picha, yani tabia ya Mungu katika uumbaji wake, kwamba Mungu ni mkatili, Mungu ni dikteta, Mungu ni muuaji. Na ndio maana unashangaa mpaka leo watu wanaendesha bila kufata sheria za barabarani, ajali inapatikana, lakini unasikia mtu anasema kazi ya Mungu haina nini. Yaani unajua ni kitu cha ajabu sana. Na naona kwamba anasema jambo la pekee la maana. Yaani ina maana Mungu ndiye ameua. Na anasema kazi ya Mungu haina makosa. Yaani ajali ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anafurahi anapoona watu matatizo na majanga ya dunia hii, wanapokuwa hawamuoni shetani kama tatizo, kama chimbuko, bali wanasema ni kazi ya Mungu. Yesu aliamua kuja ili azivunje kazi za Ibilisi, na anazivunja kwako na kwangu, katika akili yangu na akili yako. Nimuone Mungu alivyo, aiweke vizuri tabia yake, taswira yake kwa wanadamu na viumbe vyake vyote, hata wale ambao hawajaanguka dhambini. Mungu ni pendo, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye rehema. Tabia yake sio kama ambavyo shetani anasema, la, amedhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Waebrania sura ile ya 9 na mstari wa 26. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 26. Kazi nyingine ya pili ambayo kwa nini Yesu alikufa. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, ndio, naam,
Linasema, kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi wa ulimwengu.
Aha.
Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefufuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Lakini sasa mara moja tu Rudia kidogo hapo. Amefanywaje msomaji?
Amefufuliwa, amefunuliwa, samahani.
Amefunuliwa.
Kumradhi, amefunuliwa.
Ili azitangue dhambi kwa kafara ya mwili wake. Pale kwa Yohana anasema amedhihirishwa aziharibu kazi za Ibilisi, lakini pia hapa anaandika azitangue, maana yake azikomeshe, to abolish, maana yake to make it nullified and void. Yani yeye ndiye anaweka kituo spidi ya dhambi na uharibifu wake. Kristo anapokuja, mwisho wa reli, stop. Ni kwa sababu hiyo amefunuliwa azitangue dhambi, sio kwa namna yoyote ile, kwa dhabihu ya nafsi yake, kwa kafara yake mwenyewe. Na ndio maana siku Adamu ametenda dhambi, Mungu alimwambia hivi, naweka uadui kati yako na uzao wa nani? Wa yule nyoka ambao huo utakuponda kisigino, lakini wako utamponda kichwa. Mungu alitangaza mwisho wa vita na kuwekwa huru kwa mwanadamu tangu alipotenda dhambi, akafunua mpango wa yeye atakayekuja, mzao wa mwanamke ambaye atadhihirisha tabia ya Mungu, wakati huo akidhihirisha tabia ya shetani ilivyo, akizibatilisha, lakini wakati huo huo akitangua dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Somo hili Mungu aliliweka bayana zaidi, akamfundisha Adamu utoaji wa kafara. Na ndio maana unaangalia watoto walipokuwa katika Mwanzo sura ya 4, hatutasoma, utaona Habili na Kaini. Habili alijua wokovu ni katika kafara, yule atakayekuja akatoa mnyama. Kaini akadharau, akatoa mazao. Si kwamba yalikuwa machachu, matamu, lakini hayana vigezo kwa sababu hayana uhai, maana damu ndiyo uhai. Mungu alimkataa. Biblia inaeleza pia wakati wa Nuhu, Nuhu alijenga madhabahu akatoa kafara katika Mwanzo 8 mstari wa 20, hatutasoma. Lakini wakati wa Ibrahimu pia Mwanzo 12 mstari wa 7, Ibrahimu alikuwa anajenga madhabahu anatoa kafara. Maana yake ni nini? Utoaji wa kafara za wanyama haikuanzishwa na shetani. Utoaji wa kafara Ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Pamoja na kwamba wanadamu kweli miaka ilienda kuanzia kwa Adamu nenda kwa Nuhu, mataifa yakagawanyika mpaka Waafrika wakapatikana, Wachina wakapatikana, Waamerika wakapatikana, na mataifa yote ya Australia na Ulaya na Asia. Huenda maarifa ya kujua juu ya kafara na maana yake, Ibilisi akajitahidi kupenyeza. Walikuwa wanatoa kafara, wanatoa katika miamba, wanatoa katika visima, wanatoa katika mito mikubwa, wanatoa katika milima, wanatoa katika, yani kile kitu alichokiona kinatisha, wanadamu wakawa wanafanya kafara kwa namna mbalimbali. Hata wazungu wanafanya kafara. Si kwamba Ibilisi ndiye alianzisha, la, Mungu ndiye alianzisha kafara, ila Ibilisi anajaribu kuichepusha kutoka mahali pake. Na kwa sababu hiyo damu tangu siku ile iliendelea kumwagika. Damu tangu siku wanadamu anafanya dhambi iliendelea kumwagika kama vielelezo. Na Israeli walipoongezeka nchi ya Misri, Mungu amewatoa katika taifa la Misri. Walipokuwa pale Sinai, Mungu aliwaambia maneno haya katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 na mstari wa 9, na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Nikawa nataka kujua kwa nini Mungu anataka kae kati ya Israeli na halafu ni patakatifu. Alikuwa anataka wafundishe anavyoweza kuwaokoa, kuwatenganisha na dhambi, lakini wakati huo awafundishe asivyo na uhusiano na dhambi. Kwa hivyo akaweka hema ya kwanza, ilikuwa na vyumba viwili, patakatifu na patakatifu sana. Mtasari huo utapata kuanzia Kutoka sura ya 25 mpaka Kutoka sura ya 40, lakini mtasari mfupi zaidi utaupata katika Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kwa hiyo unaingia, kabla hujaingia pale hema, unapoingia mlango wa hema kutania, unaingia pale kuna madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Mbele yake kidogo kuna birika la kuogea ama la kunawia. Halafu unaingia chumba cha kwanza, kuna mkato wa meza mkate wa onyesho, halafu kinara cha taa saba. Halafu mbele hapo kuna pazia. Hapa tu mbele hapo kuna madhabahu ya kufukiza uvumba. Ndani ya pazia kulikuwa na sanduku la agano lenye zile mbao mbili za agano alizohubiri yeye mwenyewe Sinai na waka moto, alafu akaziandika kidole chake amri 10, nakala ya tabia yake. Na unajua ndilo hubiri pekee ambalo amewahi kuhubiri Mungu na akaliandika, hajarudia. Nenda uangalie vizuri siku ile Sinai ilikuwaje, na Israeli wakueleze walionaje utisho aliokuwa nao. Akahubiri na akaandika mwenyewe. Mengine yote alimwambia Musa, nenda waambie, lakini kwenye amri 10 alihubiri yeye mwenyewe, waambie waje, niwaambie agano langu. Akawahubiri agano lake. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 inaelezea vizuri, halafu akaandika. Hata baada ya Musa kuzivunja zile mbao kwa sababu ya uasi, alimwambia chonga hizo mbao, njoo nazo tena niandike upya maneno hayo. Hayajaandikwa na mwanadamu, aliandika ubiri lake mwenyewe, na ile ubiri lake ni nakala ya tabia yake. Kwa hivyo hapo Sinai wakawa wanaambiwa wanaweza kuokolewaje. Ukitenda dhambi chukua mnyama, kama huna mbuzi chukua kondoo, kama huna kondoo chukua hua. Kwa sababu Biblia inasema Waebrania sura ya 9 anasema pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Lazima damu imwagike ili mwanadamu aweze kuwa hai. Sasa ngoja kidogo nimalizie sehemu hii ya pili. Kwa nini damu ilitakiwa zaidi na ilikuwa inafanyikaje? Utaenda kusoma kwa muda wako Walawi sura ya 16, lakini naomba tu mtumishi wa Bwana usome mstari wa 14, mstari wa 15 na mstari wa 16. Mambo ya Walawi sura ya 16. Kamana na sanduku la agano. Nini maana yake? Sanduku la agano lina mbao mbili za nini? Za mawe, ambayo ni amri 10 za nani? Za Mungu. Sasa angalia jambo hili, ambao mbili za mawe ambayo ni amri 10 za Mungu zimeshikana na kiti cha rehema, na juu yake ameketi muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa hiyo kwa nini damu iende pale? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa kuna sheria, sheria inasema aliyetenda dhambi lazima afanye nini? Afe. Sasa inajuaje ya kwamba amekufa? Uhai lazima uje, ule uhai ndio unaodhihirisha ya kwamba amekufa aliyetenda dhambi. Na kwa sababu hiyo sheria ilitaka uhai wa mdhambi upatikane. Lakini kwa nini kiti cha rehema? Kwa sababu si yeye anayekufa, amekufa kondoo, amekufa kondoo, amekufa mbuzi, amekufa hua.
Sasa kwa nini hawa tena? Rehema ya Mungu. Kwa nini hawa wanyama wote walikuwa wanalenga yeye mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Ndio maana Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Yohana alipomwona kule Yesu anakuja siku ya pili, akawaambia watu, tazameni mwanakondoo wa nani? Wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Hapa kuna rehema na hapa kuna sheria, hapa kuna fadhili na hapa kuna kweli, hapa kuna fadhili na hapa kuna hukumu. Kwa hiyo Mungu hapatikani kwenye mikate, meza ya onyesho, hapatikani kwenye kinara cha taa saba, hapatikani kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba, wala madhabahu ya sadaka kuteketezwa, wala kwenye birika la kuogea. Utampata kwenye sanduku la agano lililoshikamana na rehema zake. Ninapata shida sana napoona watu wanatofautisha Mungu wa haki na Mungu wa kweli na Mungu anayetoa hukumu. Mara nyingi wanadamu hawataki kuona kwamba Mungu ni wa kweli, Mungu ni wa haki na anafanya hukumu. Sisi tunajaribiwa kusema ni mwenye rehema tu, ni mwenye neema tu, atatusamehe, pasipo kujua rehema na sheria vimeshikana pamoja. Na ndio maana Zaburi 85 mstari wa 10 anasema hapo ndipo kweli na fadhili vilikutana na vikabusiana. Ni Mungu tu anaweza kuviweka pamoja kwamba ni wa haki, aliyetenda dhambi lazima afe. Ni Mungu pekee. Alafu wakati huo huo hatakufa yeye, lakini nachukua nafasi yake. Rehema na kweli vilikutana, haki na hukumu vilibusiana. Hebu soma Zaburi 89 na mstari wa 14 uone jinsi Biblia inavyoelezea kiti cha rehema, halafu na kwamba kiko kwenye sanduku la agano. Yaani msingi wa kiti cha rehema umewekwa juu ya sheria yake. Zaburi 89 na mstari wa 14. Tatizo sio dogo, tatizo lilikuwa kubwa na lilihitaji uhai, sio wa mbuzi, sio wa kondoo, lakini wa muumbaji wa mbingu na nchi. Zaburi 89 mstari wa 14.
Anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako.
Anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Na warudisha kwenye Kutoka. Kama kiti cha Mungu kinaitwa cha rehema, unajua kuna majina matatu yanawachanganya watu. Kinaitwa kiti cha rehema, kinaitwa kiti cha hukumu, kinaitwa kiti cha enzi. Si kwamba ni vitatu, kwa sababu ni mandhari ya uhusika na huduma alizo nazo. Inapoitwa kiti cha rehema, anataka kueleza namna gani mwanadamu anaweza kuokolewa na akahesabiwa haki kana kwamba hajawahi kufanya dhambi. Kinaitwa kiti cha rehema. Kikiitwa kiti cha hukumu, kinataka tujue ya kwamba yeye ni hakimu anayetenda kweli. Kikiitwa kiti cha enzi, anataka ujue ya kwamba ni mfalme wa wafalme atawalaye milele. Biblia inasema kwamba nini na nini ni msingi wa kiti chako? Biblia inasema kitu gani ni msingi?
Fadhili na kweli
Za hudhuria mbele za uso wake. Alafu kitu gani ni msingi? Haki na nini?
Haki na hukumu.
Na hakuna haki na hakuna hukumu kama hakuna kweli. Na nenda kwenye sanduku la agano, ni kauli za kimahakama, judicial statements. Maana yake ni kwamba hakuna kweli kama hakuna mahakama. Maana mahakama ndio inatafsiri mambo hayo yote. Na kwa sababu hiyo utaangalia msingi wa fadhili na rehema za Bwana umewekwa kwenye sheria yake, kwenye haki yake, na hapo ndipo hukumu inafanyika. Kristo pekee alidhihirishwa asibebe dhambi za ulimwengu. Tatizo la dhambi halikuwa kama kufuta chaki kwenye ubao. Ni zito kwamba lilimhitaji mwanadamu aweze kuokolewa. Na hii ndiyo sababu Biblia inashangaa, ndio maana mbingu zinashangaa kwamba mtengeneza uhai, muumba uhai anatoa uhai kwa ajili yake. Yesu akawaambia hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na lakini akasema hivi, nina uwezo wa kuutoa na kuutoa tena, hakuna mtu aniondoleaye, bali agizo hilo nililipokea kutoka kwa Baba yangu. Biblia inasema alipokufa tulikufa wote. Ndio maana Yesu aliwaambia katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote wapi? Kwangu. Nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Ndio maana waraka wa pili wa Korinto sura ile ya 5 na mstari wa 14 anasema, hebu soma hapo msomaji, waraka wa pili wa Paulo wa barua kwa Wakorinto sura ile ya 5 na mstari wa 14 inaelezea Nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Paulo anasema inakuwaje jambo hilo? Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 14. Hebu soma hapo.
Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha.
Inasema, Upendo wa Kristo watubidisha.
Maana tumehukumu hivi, ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote,
Tumehukumu hivi mmoja alikufa kwa ajili ya wote, Basi tulikufa wote.
basi walikufa wote.
Haleluya. Dhambi ilikuja kwa mtu mmoja, wote wakawa na dhambi. Mmoja alikufa na wote tukawa tumekufa. Maana yake akachukua mzigo huo akaubeba. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Tunayo nafasi, wote wamewekwa huru kwa kifo chake, lakini ni wale watakaoitikia, kwa sababu Warumi 3:24 wameokolewa bure, wanahesabiwa haki bure kwa imani iliyo ndani ya Kristo Yesu. Twawasihini kwa neno la Bwana, mwaminini yeye aliyetumwa na Mungu. Tunawasihi kwa neno la Bwana, pokeeni wokovu kama zawadi ya pekee, kwa sababu mmoja alikufa na tumekufa wote. Kila aaminie katika jina la Yesu Kristo, amina. Tusimame tuweze kuomba. Asante Baba yetu wa mbinguni, tatizo hili lilikuwa kubwa katika mtazamo kwamba hakuna anayeweza kulipa deni kando na wewe mwenyewe. Wewe usiyebadilika, haujapuuzia sheria yako, ulitenda haki, maana wewe ni Mungu wa haki unayehukumu. Ulihukumu dhambi kwa kafara ya nafsi yako. Asante kwa sababu ya rehema hizo zinapobusiana na kweli na sheria yako. Asante kwa kutufanya kwa watoto wako kwa kifo cha Yesu Kristo. Tusadikishie ukweli huu, wema wako unapotuvuta ili tukuamini na kuweza kutubu. Bariki kila mmoja wetu, kwa maana wokovu huu umegharimu mbingu kutoa uhai. Asante kwa sababu umetangaza tulivyo wa thamani kwako, na mtu yeyote hata ibilisi ajue thamani yetu kamwe hailingani na chochote. Gharama yako itoshe kututakasa na kutupatia ujasiri wa kukuandama hata hapo utakapokuja, hatimaye tukiwa na ushindi. Bariki mkutano huu na vituo mbalimbali katika nyumba za sala kwa jina la Yesu, amina.